Naam, sasa ndugu zangu, naomba tuonyeshe kwa mukhtasari jambo moja, lakini tutapanga muda mzuri, Allah akiturehemu turejee tena katika viwanja hivi vya msikiti wa Mtambani, basi tufanye na mengine mazuri. Semeni insha Allah, Mwenyezi Mungu atuafikishe. Sasa huyu ni mfano wake kwamba ndio mgonjwa wenu, mmempeleka kwa mtaalam, mganga mzee Uliza ili apate kutibiwa. Sasa mganga anasema huyu anatakiwa baada ya kupigiwa ramli na hivi na hivi, ile pu chigambile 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 lazima ifanyike ile pu kwa kwetu, lakini Tanga kule sawa eh? Ehe. Nimetoa mfano kwa sababu kuna mashehe zangu wametoka Tanga. Sasa ni wajue na hili pia, kuna waganga wamejifunza lugha za watu tu na mambo ya watu, lakini sio kwamba wana mashetani yanaongea lugha hizo. Ni wenyewe tu wamejifunza lugha za watu, wanaweza kuongea baadhi ya maneno kama mimi vile ninavyoweza kuongea baadhi ya maneno. Kwa hivyo waga wanapiga ile wanasema kutabana kwa kizigua. Pu chigambile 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 chigambile. Pu chigambile chigambile chigambile. Hapo anakuwa na tunguli mkononi. Kino ni kisodo cha mvele mkulu, akivali kwa na mwana mdodo. Kikivali kwa na mwana mdodo changa ndima changa kilozo. Pu chigambile. Hino mwana kalogwa. Hino mwana kalogwa hegu kajatusa. Oh chigambile chigambile. Akishafanywa namna hiyo, mganga anasema huyu inabidi majini wake wanataka kunywa maji. Lakini huwa hawatumii kinywa, wanakunywa maji kupitia utosi wa huyu bwana. Angalia kwa makini usije ukaibiwa eh? Vua kofia. Allahu akbar. Mganga anachukua glasi, sijui mnaiona? Angalieni vizuri. Usikasema oh, yule Jafari naye muongo vile vile. Utakuwa muongo mwenyewe, mimi nakuelimisha tu hapa. Hii glasi haina kitu ndani. Mganga anasema hii ndiyo sababu ya walimu majini wakanywa maji kupitia utosi wake. Hapa anaongea maneno, anasema anaweza kuongea neno lolote ambalo hata mwenyewe pia hajui maana yake nini. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga wazee madhili kulanda. Sasa hiyo madhili kulanda madhili kusanga yeye mwenyewe hajui maana yake nini, lakini anasema kukuzuga wewe uone kwamba kuna kazi inafanyika. Akishamaliza hivyo akisema kwanza tumkinge. Kumkinga anachukua tunguli. Da, vifaa vimekaa vibaya lakini anyway.
Naona hiyo iachie tu kwa sababu haifanyi kazi.
Hii ya kamera. Tunguli sijaiandaa lakini ilikuwa na kazi nyingine inaenda kufanya huko mbele. Anachukua tunguli hii anaweka hapa. Anaongea Kiruguru. Haya kucha kuchere kwa mlungu kwema jali kaja muhalala wanamukororo kimbirira imvula gwegwe mkiwa disoli kulikela ugenda chibwelegene dawala gauye oh gumdalo gola wagambuli mzesi wa mligila imumba. Au lugha yoyote tuweza kupiga hata Kimasai. Weyeri woyo kindai menge pigegene iriwayo kindai ili kikilorole iriwayo kindai rojongo kilongo araje mbugwa mika ereje mbugo engai araje mbugwa mika mika ya matware arjala rilaromo menge pike arajaya. Tuseme la ilaha illallah. Akimaliza hapo, angalia kwa makini. Akimaliza hapo anachukua glasi yake, anaishika vizuri. Naomba nipize, samahani. Nifungulie. Angalia kwa makini. Kaa vizuri. Anasema sasa wazee, naomba kijana mpate kutulia. Maji haya ni maji yenu, mpate kuyanywa maji haya. Mshika. Mpate kunywa maji haya. Sasa hapo sio. Ehe, sawa Sheikh Abduli, shukran. Haya wazee, sasa angalia kwa makini. Anamimina maji. Mkono wa kulia ndio una nguvu nzuri. Anamimina, angalia kwa makini. Bismillahirrahmanirrahim. Sijui mnaona? Wazee kunywa kidogo kidogo, yaingie. Haya wazee. Uf, uf, uf. Angalia naongeza, mnaona? Naongeza, mnaona?
Wazee madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga Haya wazee, kijana wenu huyu kunywa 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 kunywa. Uf, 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 uf. Niongeze nisiongeze? Wazee kunywa, wazee kunywa, kunywa wazee, naongeza kunywa wazee, wazee kunywa, kijana wenu kunywa wazee, kunywa wazee. Uf, uf. Niongeze? Yataisha. Tuseme la ilaha illallah. Nikuulize swali, jambo hili kama umefanyiwa na hujui tawili yake ikoje, unaibiwa huibiwi? Unaingizwa kwenye ushirikina uingizwi? Sasa tumeamua sasa hivi kushirikiana na Sheikh Uthmani Michael kwa ajili ya sasa kupambana vizuri, kuonyesha ndugu zangu, sisi katika dini yetu ya Kiislamu tiba zenye kufaa zipo na zina mafanikio. Acha ushirikina, acha ujanja ujanja. Shida ya Waislamu, ukimfanyia dua anasikiliza, alafu ukimeza shehe ndio tayari, ndio tayari, ndio napona. Yaani ile yakini mpaka aone tukio. Ukimfanyia tu, ndio maana matapeli wanafanikiwa. Ukimfanyia mtukio mtu tayari anaamini. Akishaamini, hata kama ulimdanganya, ile imani yake inakwenda kumlaza salama nyumbani kwake. Sasa hiyo ndugu zangu sio dini. Kaburi linakuja, akhera kuna maswali, tutakwenda kujibu nini? Lazima ifikie mahala tuwaambie watu haki na tuwaonyeshe njia ipi sahihi ya kuelekea katika tiba, ili usiofaa waachane nayo na hii sahihi kwa rehema zake Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu iwajalie wafanikiwe, wapone maradhi yao. Semeni inshallah. Ndugu zangu, huu ni mfano, si ni watafsiria au mtaenda kuangalia YouTube? Sheikh unasemaje? Si mtakosa hamu ya kuangalia au wengine mna vitochi? Sio mbaya, kwa sababu hii moja tu, acha ni watafsirie. Semeni inshallah. Imamu unasemaje? Natafsiri. Asante. Ndugu zangu, ngoja niongeze maji, si ndio muamini vizuri, si ndio? Aya wazee, madhili kulanga madhili kusanga mwanga shilanga, eka vizuri. Naongeza madhili kulanga madhili kusanga mwanga shilanga. Wazee, haya kunywa kunywa kunywa. Ujaliwa. Ujaliwa. Utaliwa kweli. Ngoja nikutafsirie, semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, wenzetu hawa kwenye kufanikisha majambo yao ili kuwaaminisha na nyinyi mpate kuwaamini na muendelee kuwafuatilia, wamebuni vitu vingi, lakini vya akili tu, wala sio uchawi wala sio mazingaumbwe, ni akili tu ya kawaida. Sema mimi huwa najiuliza, si huyu wa kwanza alifikiriaga nini? Huyu wa mwanzo alifikiriaga nini? Hiyo ndio shughuli. Nini wamefanya? Kwenye hii glasi hawi na glasi moja, anakuwa na glasi mbili. Ile ya mwanzo ilikuonyesheni hii hapa, mliona eh? Zilikuwa mbili hizi. Kwa hivyo sasa ninaposema tunamkinga na hivi na hivi, natoa glasi nyingine ambayo imeandaliwa. Sasa sijui nitafanyaje hapa ili ni mwaga ya maji. Lete kofia yako, alafu naenda kumwaga nje. Lete kofia yako. Sasa ndugu zangu, kilichofanyika hapa ni hiki. Ila naomba ndugu zangu msije mkapata elimu hapa mkaenda kuwapiga watu wengine. Semeni wallahi wa billahi wa tallahi, tuliojifunza hapa ni kwa ajili ya dini. Tukienda kumfanyia mtu tutamfanyia kwa ajili ya dini. Atakayemtapeli mtu walau shilingi 1000, Mungu ampaushe katika maisha ya dunia, afe masikini na akhera aende motoni. Semeni amin. Na dua hii kwa walioitikia na walionyamaza kimya. Semeni amin. Asa sema mimi nilinyamaza kimya, umo. Sijitie ujanja hapa. Eh?
Lakini pia kiapo hiki vile vile Sheikh Saim Mgwawa ananikumbusha kiapo hiki pia na wale ambao wataangalia kwenye mtandao kinawahusu. Jifunze kitu kamwelimishe mwingine, utapeli upungue, watu waingie kwenye tiba sahihi, wapate radhi ya la ilaha illa Allah, waache ujanja ujanja basi. Lakini ukifanya kwa ajili ya upate chochote, dua hii imekuhusu, utapauka. Mia utatafuta, na ukifa sanda yako watachangishana kwa ugumu vibaya. Shanda tu ugumu wake balaa. Ndugu zangu, kilichofanyika hapa, mganga hii glasi anakuwa ameiandaa. Ameiandaa na nini? Angalieni ndani. Yale maji yameganda, mnaona? Yale maji yapo ni haya hapa, sema yameganda. Ni mwalimu? Umeona mwalimu? Haya. Haya maji ndugu zangu hapa. Lakini yamegandaje? Ni ujanja kweli. Jamaa wana fikra hawa. Kuna kitu kinaitwa Pampers. Pampers yenyewe mnaijua? Pampers ile watoto wakivishwa hata kikojoa mpaka asubuhi huwa hayamwagiki. Ile pamba iliyoko ndani ya Pampers ina vichenga chenga fulani hivi. Vile vichanga kazi yake kugandisha maji. Kwa hiyo Pampers ndani yake ina pamba na hivyo vichenga chenga hivyo. Kwa hivyo mganga anakandamiza kwenye hii glasi vizuri, anashindilia. Inakuwa iko chini kabisa, huwezi kuona. Ila kila ninavyozidi kutia maji na yenyewe pia inajaa, inavimba, inavimba, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo hii ni Pampers tu imezuia maji yasimwagike. Kwa hiyo wazee wamekunywa, kumbe amenasa humo. Tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, inshallah nadhani tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu. Muda ni mdogo na mambo ni mengi hapa, kuna harusi pia. Basi alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja tu leo. Siku nyingine bado tupo Dar es Salaam, tutakuja tena. Semeni inshallah. Asante.